Kwa hiyo si ndio? Mbona hapo itikii?
Faida za tamasha. Faida za tamasha. Kwani umeenda kwa lio?
Ah, si umesema Jumaa.
Eh, njoo sasa utugie hizo faida. Eh, si ndio swala la faida?
Sasa Jumaa kwa lio ndio maana nikakwambia kwa lio ninayo mengi.
Njoo sasa uelezee faida za tamasha. Ah, unazo?
Kwa lio mengi sana ninayo.
Unayo? Eh? Basi tugee faida za tamasha kwanza.
Ah, tamasha.
Haya.
Ah, basi sawa.
Eh, tamasha kwanza.
Sawa, haina shida. Kaa pale.
Haya.
Kaa hapa. Kaa hapa ujue kuna kitu unaongeza kidogo.
Eh.
Si unajua ukikaa na wakubwa kidogo na wewe unakuwa mkubwa.
Kule kwenu mnaga wakubwa. Hamna. Kama mimi yani.
Ah, kule kuna wazee.
Eh?
Kule kuna wazee.
Anza tamasha, tutaongea.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu zangu, mimi ni mzima wa afya. Cha pili nakupongezeni sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa sana. Tumaini letu ni nyinyi. Nyinyi ndio mtalipa ukubwa ili tamasha na nyinyi ndio mtalipa udogo ili tamasha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalieni afya njema.
Amin.
Tunahitaji mengi sana kutoka kwenu. Kitu cha pili, namshukuru Clement Mzize kwa nafasi alionipa, kwa sababu ni mchezaji mkubwa sana Afrika na nje ya Afrika. Bila shaka kumbukumbu zipo na hilo jambo linatambulika na linajulikana. Clement Mzize ameshinda tuzo kubwa sana, goli bora la Afrika, kila mtu anajua ni mchezaji mkubwa sana. Ukiangalia national team kafanya vizuri sana kwenye mashindano ya CHAN, na hata ukiangalia kwenye klabu yake kafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimepata bahati kubwa sana kuja kumshika mkono ndugu yangu, na watu wanasema ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo mimi nimehitajika, nimefarijika sana. Kitu kingine, nampongeza Clement Mzize kwa jambo ambalo analifanya, kwa sababu wapo wachezaji wakubwa lakini hawakumbuki kwao. Clement Mzize kwa kiasi anachokipata, kwa kitu anachokipeleka tunaweza kusema ni kidogo sana, ila kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana, na vile vile anakumbuka kwao. Kwenye kukumbuka kwao kaambatana na ndugu yake Oscar. Hivyo mimi na nyinyi ndugu zangu, hebu kwa dogo tutafute jibu. Oscar anacheza Misri, lakini anatoka Misri anaenda mpaka Iringa, anapeleka kile alichokipata Misri. Kwa hiyo Clement Mzize na Oscar tunatakiwa tuwaunge mkono na tuwaombee dua. Ehe, kwa kitu anachokifanya ni kikubwa sana. Na kitu kingine, ili jambo analofanya Clement Mzize, ukiingia hata kwenye vitabu vya dini, Mwenyezi Mungu anatusii sana hivi vitu tuvifanye, kupeleka kile tulichojaliwa kwa watu ambao wenye mahitaji. Kwa hiyo Clement Mzize, Mwenyezi Mungu akujalie sana ndugu yangu. Jambo unalofanya ni kubwa sana. Kitu kingine, mimi nitakuwepo kwenye hilo tamasha, nitakuwepo kwenye kampeni, na hapa tumeanza kufungua kampeni zetu, na kwenye tamasha nitakuwepo. Najua kuna wachezaji wakubwa sana watakuwepo kwenye hilo tamasha. Kiukweli mimi nitakuwepo upande wa Clement Mzize, wala nisiwe muongo. Oscar utanisamehe ndugu yangu. Mimi napenda kucheza na Chama, napenda kucheza na Buba, napenda kucheza na Waziri Junior Shontembo, napenda kucheza na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, golini akiwepo Metacha. Tutamweka Metacha. Ali.
Kwa naangalia hapa.
Ali.
Free kick ya dunia.
Tutamweka Metacha.
Golini? Eh, ataanza me
Clement utaletea Metacha.
huku pia awepo.
Nani?
Simetacha goli hili na huku pia awepo.
Nani sasa simtaje jina?
Si ule zikipigwa mbali imo.
Ah, mwanangu Kobisi. Atakuwepo kwa Oscar. Atakuwepo kwa Oscar.
Haya.
Metacha atakuwepo kwangu mimi. Bila shaka na mimi nitaanza fullback. Kama jeshi fullback namba 2.
Okay.
Ehe, winga moja, winga yangu nitamkabia Buba. Naomba Ali uniletee Buba.
Kwa hiyo jeshi kubwa mbele
Ah, yani mimi naenda kama jeshi.
yao. Alafu timu.
Mimi naanza, jeshi anaanzia benchi.
Okay, alafu timu
Ila winga yangu wa mbele wangu nataka awe Buba.
namba 7 yako. Sawa, utaenjoy.
Nataka niambie ule usongo anauvaaje.
Utaenjoy kaka. Utaenjoy.
Nataka nimuone live kama wewe hivi.
Utaenjoy kaka.
Sawa. Kwa hiyo sawa.
Piga mapande mbio utazipata fresh.
Kwa hiyo watu wa Iringa naomba watupokee. Iringa vijijini wajitokeze sana kwenye tamasha. Iringa mjini wajitokeze sana. Watu wa Mbeya, watu wa Morogoro na mikoa tofauti tofauti ya jirani na Iringa, naomba watu wajitokeze sana.
Tunahitaji hili jambo liwe kubwa sana, naomba liwe kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nina mengi sana ya kuongea, lakini kitu ambacho ninachofurahi ndugu yangu Clement Mzize kwa kunihitaji Miraji Mara Moja, ndugu yangu hapa Ali Kamwe kwa kutoa support kubwa Miraji Mara Moja lazima awepo. Nakushukuru sana ndugu yangu. Ila ombi langu naomba nifikishie kwa Buba, mwambie mimi ndo mshabiki wake namba moja
kuliko sisi tuliomleta,
kuliko nyinyi mlomleta. Kwa sababu kama mngekuwa mnamhitaji Buba angekuwa anacheza sasa hivi. Lakini Buba acheze.
Anacheza 11.
Sawa, anacheza 11, Buba atakuwa 12 jukwaani.
Ushamaliza?
Eh? Ah, bado sijamaliza.
Basi
Na kwenye kikosi chetu sisi Mzize kidogo kuna kodi kaificha. Tuna wachezaji wengi sana ambao ni wakubwa na wamefanya mengi Afrika. Kwenye kikosi chetu vile vile atakuwepo Chama. Bila shaka mnajua kitu alichokifanya sasa hivi Chama. Ni mchezaji ambaye kafunga goli la dunia. Kwa hiyo tutakuwa tuna magoli mawili. Tuna goli bora la Afrika alofunga Clement Mzize ni mzawa. Hilo ilipo wazi, haipingiki. Alafu tuna goli la dunia kafunga Mwamba Lusaka Chama. Hao wachezaji wote nitakuwa nao mimi kwenye kikosi kimoja.
Endelea.
Ehe. Alafu tuna mchezaji namba 1 aliofunga goli 3 kwenye mashindano ya CRDB, Buba Jamel. Tutakuwa naye kwenye kikosi chetu sisi. Huku nyuma tuna Bakari Nondo Mwamnyeto, ni mchezaji ambaye alifunga goli namba 2. La kwanza la Chama, la pili la Bakari Nondo Mwamnyeto. Lazima upate upinzani ili uwe bora. Tutakuwa naye kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo Wanairinga,
hii kazi ulioitwa hapa yako ushapewa? Au bado?
Sasa unalipwa vipi wakati sisi tunapeleka kwa watu wenye mahitaji?
Ah, yani wewe kama mhamasishaji ushapewa hela yako au umejitolea tu?
Mimi? Mimi kwa respect ya Mzize lazima nijivunie.
Nafasi yako unaona kabisa yani. Kwenye basi. Naona kabisa kwenye basi. Naona yani. Ishakuwa na changamoto.
Sasa mimi kama nitapanda basi, naomba na Mzize naye apande basi.
Ah, lazima. Sisi tunaondoka wote chini. Basi la Mzize, basi la Oscar, basi la waandishi, wadau wengine tunaondoka chini, ndege ya chini. Iringa masaa mangapi? Masaa 6. 6 hours.
Sasa.
Ah, kumbe masaa 6.
Masaa 6 ali.
Tunatoka hapa alfajiri maana tunakula mchana ile.
Hey, tunakula mchana.
Nyama za kutosha.
Nyama za kutosha sana. Ah, lakini Iringa nyama. Tutabeba.
Sasa tumpe nafasi bwana.
Wala ndugu zangu, shukrani sana.